Sasa tunahitajika ili ushirikiano na utangamano uwe mzuri baina yetu na nchi zingine, na kwa maana hiyo hatuna budi mahitaji yetu na mahitaji ya wenzetu kulingana na mwelekeo, kuzingatia mahitaji yetu na ya wenzetu kulingana na mwelekeo uliopo duniani, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiulinzi na kiusalama. Mahitaji yetu na siasa za kikanda ulimwenguni ndio zinazoamua mwelekeo wa diplomasia yetu. Bila kuzingatia haya, ni sawa na kuwa na chama cha siasa kisichokuwa na dira wala ajenda zake, bali kinaendeshwa na matukio. Kuna tukio limetokea ndio linadakwa hilo hilo, ndio siasa yao hiyo. Sasa sisi kama mabalozi hatuendi hivyo. Tunakwenda tukiwa tunajua mwelekeo wetu kama Tanzania ni kitu gani. Ndugu zangu, katika miaka hivi karibuni kumetokea mahitaji mapya ndani ya dunia. Baadhi ya mahitaji hayo ni kama mabadiliko ya tabia nchi, mapinduzi ya nne ya viwanda, matumizi ya akili bandia, artificial intelligence, uchumi wa buluu, ni terminology iliyojinyanyua miaka hii, umuhimu wa madini ya kimkakati, strategic minerals, utalii endelevu, mahitaji ya diaspora, kuongezeka kwa mahitaji ya uwajibikaji na democracy and governance, pamoja na masuala ya haki za binadamu na kuibuka kwa makundi maalum. Mahitaji yote haya yanaibua fursa na changamoto kwa nchi yoyote ile, sio tu Tanzania. Kwenye mahitaji haya kuna fursa ambazo tunaweza kuzitumia, lakini kuna changamoto, kuna mengine ambayo hatuwezi kama taifa, kama Tanzania, kwa mila na desturi yetu hatuwezi kuyashughulikia. Kwa hiyo muende mkiwa mnazijua hayo. Kwa hiyo ni vyema wizara ikaainisha, waziri, majukumu, wajibu na stahili za kila balozi ili kulinda maslahi yetu kwenye maeneo katu, nani mheshimiwa, kwenye maeneo hayo niliyoyataja, iwe fursa au kukabiliana na changamoto zilizopo. Ni lazima tukubali, sio kila balozi zina fursa za kupata mitaji, mikopo ya bei nafuu, biashara na uwekezaji. Kuna balozi zingine wajibu wao mkubwa ni kutetea msimamo wa nchi yetu tu basi. Kwengine kuna mafursa chungu mzima ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, lakini kwengine tunakwenda kuisimamia Tanzania tu, ndio ile nilosema first line of defense, kuikingia kifua Tanzania. Hivyo nisisitize kuwa mafunzo mtakayowaandalia kabla ya kwenda kituoni, nimesema mtawapa mafunzo hapa, hakikisheni sio mafunzo ya jumla jumla, yani one size fits all, kwa sababu hawa wanakwenda vituo tofauti vyenye mila tofauti. Nadhani kuna watakao kwenda nchi za Kiarabu hapa, na wale wote sijui Muhammad, Hassan, Hamisi, nani, hawa ndio wanakwenda nchi za Kiarabu. Wengine wanakwenda nchi mbalimbali nyingine. Kwa mahitaji yao sio sawa, siasa haziko sawa. Sa mafunzo mnayowapa yale ya jumla jumla, we balozi kazi yako hiyo, Jaribuni kuweka vitu angalau. Lakini bahati nzuri kwamba hawa hawakutoka hewani. Nimewatoa huko huko walikokuwa, nimewapandisha tu wengine. Lakini wengine walikuwa kwenye madeski yanayoshughulikia maeneo hayo wanayokwenda. Kwa hiyo kwa in a nutshell mnayajua yaliyopo, lakini tu ni kukumbushana. Sote tunafahamu kwamba miaka 1960 na 70 nchi yetu na nchi za bara la Asia zilikuwa na uchumi unaolingana. Hapa sasa tunazungumzia diplomasia ya uchumi. Lakini over time wenzetu wametupita tena sana sana sana. Mfano mdogo tuchukulie Thailand, ambapo kwa miaka hiyo Thailand ilikuwa na GDP per capita ya dola 166 na Tanzania tulikuwa 165. Leo Thailand wako 7,495 dola na sisi tuko 1,227. Kwa hiyo wao wanaokwenda upande huo, mtuambie wenzetu wamefanya uchawi gani kwenda haraka hivyo, na sisi tunakosa nini? Tunakosa nini?
Mentality au vitu gani? Tuna resource hatuzitumii au kitu gani? Mtuambie, mtupe wenzetu wamefanya nini na sisi tufanye nini. Ila niseme ni wazi kuwa wenzetu wamepiga hatua kubwa mno, na ukiangalia kwenye baadhi ya rasilimali kama vile madini, ardhi au ardhi yenye rutuba na ukanda wa bahari na maziwa, sisi tumewazidi nchi hizo, lakini bado wametushinda kwenye ukuaji wa uchumi. Sisi bado tunalegalega huko nyuma. Tatizo letu ni nini? Diplomasia ya uchumi ifanye kazi hapa.